Naitwa Private Even Ezekiel Mwakaleja, ni mlinda amani kijana hapa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Najisikia fahari kushiriki shughuli za ulinzi wa amani na kuimarisha ulinzi sehemu yenye migogoro. Nikiwa karani na mtunzaji wa nyaraka ni fani ambayo inaniwezesha kujua mambo mengi na kuniongezea uzoefu na ufanisi katika majukumu yangu ya kila siku. Lakini pamoja na shughuli zangu za ofisini, pia nashiriki majukumu mengine kama yanavyotolewa na uongozi wa kikosi kama doria na kusindikiza misafara mbalimbali. Hii ni katika kuimarisha amani hapa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Natoa wito kwa vijana wenzangu, hasa kwa wanawake, kuwa tayari kwa wakati ujao na tujenge kwa pamoja.
Naitwa Kapteni John Zabron Mshami, afisa mahusiano, Kikosi cha 7 cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kinachoshiriki ulinzi wa amani hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati chini ya Umoja wa Mataifa. Jukumu letu kubwa ni kulinda amani na kuweka mazingira salama kwa wananchi wa Afrika ya Kati kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na kijamii bila matatizo. Mimi nikiwa kama afisa mlinda amani, wajibu wangu katika ofisi ya mahusiano ni kushughulika na masuala ya mahusiano baina ya kikosi chetu na jamii tunayoihudumu. Ili kuifikia na kuwa karibu na jamii, kitengo cha ofisi ya mahusiano kinafanya na kuratibu shughuli mbalimbali za kijamii zikiwemo kuwatembelea viongozi mbalimbali wa kiserikali na kijamii na kushiriki katika shughuli za kijamii, mfano katika sherehe mbalimbali za kitaifa na ibada katika madhehebu mbalimbali na jamii. Pia tunaratibu na kutoa misaada mbalimbali pale inapobidi, mfano kupeleka maji safi na salama katika maeneo yenye ukame, kuchangia damu safi na salama kwa wanakikosi ambao wanajitolea kutoa damu, kutoa vifaa tiba katika mahospitali mbalimbali na pia kuhamasisha michezo kwa kutoa vifaa vya michezo kwa makundi ya vijana na watoto. Tunakaa karibu na jamii. Tunapokuwa karibu na jamii, tunaweza kutambua changamoto mbalimbali zinazoikumba jamii za kiusalama na kijamii. Hivyo kikosi chetu kuweza kuchukua hatua madhubuti katika kuimarisha usalama na vilevile kutoa msaada pale inapobidi au kuwasiliana na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa ili kuchukua hatua za kutoa msaada kwenye jamii. Asante.